Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na video unayoitazama hapo, bila shaka utakuwa unamtazama mchezaji wa klabu ya Simba Aubin Kramo Kwame akiwa anaendelea kufanya mazoezi mdogo mdogo kwa ajili ya kuweza kurudisha utimamu wake ule wa mwili baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti. Ikumbukwe tu kwamba winga huyu wa kushoto Ivory Coast Aubin Kramo alifanyiwa upasuaji wa goti katika hospitali ya El Yusri International Sousse kutoka pale nchini Tunisia, na ni miongoni mwa wale wachezaji ambao klabu ya Simba umeweza kuwasajili msimu huu akitokea ASEC Mimosas ya pale kwao nchini Ivory Coast, lakini kutokana na kuandamwa na maumivu, lakini pia maumivu ambayo yamempelekea kushindwa kupata fursa ya kuweza kuonyesha makali yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia na michuano mbalimbali ambayo klabu ya Simba imeweza kushiriki tangu ambapo ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi mwanzoni kabisa mwa msimu huu. Kama ambavyo niliweza kukuambia, kutoka ASEC Mimosas hajawahi kucheza mechi yoyote ile ya kimashindano kubwa zaidi sana ni ile michezo ya kirafiki ambayo moja kati ya mchezo wa kirafiki ambao aliweza kufunga goli hakuweza kumaliza kutokana na kupata majeraha ambayo ndiyo hayo majeraha yaliyompelekea kwenda kufanyiwa upasuaji. Na baada ya kufanyiwa upasuaji alienda nchini kwao kwa ajili ya kuweza kupumzika, lakini pia na kuendelea na matibabu zaidi. Na sisi tumeweza kukuletea video hiyo ambayo kama ambavyo unaweza kutazama hapo, akiwa anaendelea kufanya mazoezi mdogo mdogo ili kuweza kujiweka sawa kwa ajili ya kuweza kurudi katika kikosi cha klabu ya Simba. Ikumbuke mapema kabisa hii leo Salim Try Again ambaye huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba aliweza kufanya mahojiano ambayo miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuyazungumza ni kuwapa thank you wachezaji ambao kutokana na ripoti ambayo kocha Robertinho atakuwa ameiacha, lakini pia na yale mapendekezo ambayo atakuwa ameweza kuyaandika, ataweza kuwapa wao kama klabu ya Simba wataweza kutoa thank you kwa wachezaji ambao wameshindwa kuendana na mwenendo wa klabu ya Simba. Kubwa tunafahamu michuano ambayo ipo mbele yao, ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambapo wanashiriki. Sasa yeye katika mahojiano ambayo ameweza kuyafanya amesema tu kwamba wao wataweza kuwapa thank you, yani mkono wa kwaheri wachezaji ambao watakuwa wameshindwa kuendana na mfumo wa klabu ya Simba. Bila kusahau tu ni kwamba ukiachilia mbali wachezaji ambao wao watawapa thank you, lakini pia wapo wachezaji ambao watawatoa kwa mkopo. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, wewe unadhani ni wachezaji gani ambao kwako wewe unaona wakipigwa thank you kwa dirisha hili dogo itakuwa fresh, lakini pia wachezaji gani ambao wakipewa ule mkono wa kwenda kujifunza kwingine, yani wakipewa nafasi ya kwenda kujifunza kwingine, tunasema kutolewa kwa mkopo itakuwa pia fresh. Kumbuka tu pia moja ya kitu ambacho kinazungumzwa sana pia ni kile ambacho ameweza kukisema Salim Try Again kwamba yeye baada ya kuwepo kule kwenye fainali za African Football League aliambiwa na rais wa FIFA kwamba klabu ya Simba wao wanacheza mpira mzuri zaidi kuliko Wydad Athletic Club pamoja na Mamelodi Sundowns ambao aliweza kuwashuhudia kwenye fainali. Tutatuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.